Roho Mtakatifu anapenda utii, na akiwa ndani yako atakufundisha uwe mtii. Huwa anapenda upendo, akiwa ndani yako Roho Mtakatifu atakufundisha upendo. Roho Mtakatifu anapenda wote wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anapenda umwabudu Mungu, hivyo atakuwa anakusukuma wewe kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu anapenda watu wamtumikie Mungu, ndio chakula chake Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anapenda watu waombe, maanake saa nyingine huwa anachukua nafasi ya kukusukuma, yani kukulazimisha wewe uombe. Ndio maana baadhi ya watu hata wakilala usiku unakuta ghafla usingizi umekosekana, anaamka tu anakaa kitandani ametulia tu, kumbe Roho Mtakatifu amekuamsha, anataka uombe. Unajua Mungu anaongea na watu kwa ishara nyingi sana, lakini watu hawamtambui. Unakuta tu usiku mara saa 7 saa umekosa usingizi, umekaa tu kitandani unawaza tu, unafungua laptop yako unaanza kuanza kuomba, unachukua simu yako unaweza kuingia Facebook, YouTube, wakati anataka uombe. Ndio maana kusukuma uombe. Kwa nini? Kwa sababu anapenda wewe umfikie Mungu, ufikie upako wa Mungu, ufikie uweza wa Mungu, ufikie utukufu wa Mungu. Watu wanapokuangalia sura yako ina utisho, ina krimu ya Mungu, ina mafuta ya Mungu, ina uweza wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kila saa yuko ndani yako na wewe anakutu.